Mwanangu, aya, nyanyuka.
Safari ya kwenda kumaliza. Oh, Samu, malaika mbinguni kashagizwa kufaiti kuponya kuangamiza uzima kwake ndi kurudisha. Oh, Samu, ni wazima ombi ya Stella na Rita, ndipo damu ilipomwagika ukizi vigezo vya Stella na Lita. Oh, Samu, kilio kwa Samu kimeshasikika, Okungulu ameshangamizwa, sesi uwanjani kucheza kasusa. Oh, Samu, oh, Samu, oh, Samu, Samu, oh, Samu, oh, Samu, Samu,
Sam, Sam, vipi, mbona umeinama? Umekuwaje?
oh, Samu, oh, Samu, oh, Samu.
Nani mwenye maji tumwagie kichwani?
Kufanya mazito kafanya bara, ukicha mateso kuroga mita, baby kendi yo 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 yo, kaubeba msara.
Mama, mama. Mama.
Mwanangu. Mbona umetoka bila dokta mama? Kwa nini umetoka bila dokta? Unajisikia ulisikia kitu chochote? Mungu, asante Mungu. Kwa kweli mwanangu? Amna. Kweli. Asante Mwenyezi Mungu. Mwanangu, vaa viatu tuondoke. Hapa nilikuwa sina hata shilingi 100. Umenisaidia, Mwenyezi Mungu ametuona maisha yetu. Tumchungulie dokta kama yupo tuondoke mama. Vaa viatu tuondoke. Subiri kwanza niangalie dokta kama yupo.
Rita mdogo wangu, nakumbuka siku ambayo alivyotufundisha.
Mke wangu na wanangu, leo tunakwenda kujifunza juu ya habari ya neno usiogope. Sisi tumeshindwa katika vipengele vingi vya usiogope, lakini katika Biblia Mungu amezungumza usiogope mara nyingi. Ukisoma katika Zaburi utakutana na usiogope, ukisoma katika Yeremia utakutana na usiogope. Maanake Biblia sehemu nyingi zimezungumza juu ya habari ya usiogope. Amina.
Amen.
Na ndio maana hata Daudi alipofika wakati alimwambia Mungu ya kwamba Bwana, tazama mimi nipo katika bonde la uvuli wa mauti. Ndio maana ukisoma katika Zaburi ya 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Ule mstari wa 4 anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kuna muda unapita, kuna muda mwanadamu anapita katika bonde la uvuli wa mauti.
Amen.
Bonde la uvuli wa mauti inategemeana ni namna gani umekutana na lile tatizo. Tatizo lolote unapokutana nalo, hilo ni bonde la uvuli wa mauti. Leo kuna watu wanatangaziwa utajiri, wanashindwa kuvuka, lakini kwao lile jambo linakuwa ni bonde la uvuli wa mauti. Maana yake ukishindwa kuvuka katika lile jaribu, hilo ni bonde la uvuli wa mauti. Wanangu, leo mna mitihani shuleni. Wewe Rita unasoma darasa la 4, mwanangu umemaliza darasa la 7. Namshukuru Mungu umefanikiwa kufaulu. Lakini umefaulu maana yake ni nini? Umevuka, Mungu amekuvusha katika bonde la uvuli wa mauti.
Kwa hiyo lile ni bonde ambalo linakuwa lina mabaya ndani mwake. Maana yake ukifeli mitihani yako, lile ni bonde la uvuli wa mauti, umeshindwa kuvuka. Lakini Daudi anamwambia Mungu, Bwana, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa hiyo hata sisi tunapokuwa tunakutana na mitihani mbalimbali, hatutakiwi kuogopa. Tunatakiwa tumtegemee Mungu, kwa sababu Mungu wetu anasema yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Maana yake ni nini? Daudi anasema na Mungu kipindi akiwa hai. Leo Daudi ni mimi na wewe. Leo Ezekiel ni mimi na wewe. Leo Samuel ni mimi na wewe. Hawa tunawasoma kama mifano kwa ajili ya kuweza kujifunza. Anasema mimi ni Mungu wa walio hai. Na ndio maana hatutakiwi sisi kuanza kuwaabudu watu waliokufa. Haijalishi awe nani, haijalishi awe Elia, haijalishi awe Musa, haijalishi awe nani. Aliyekufa akashindwa mauti ni mmoja tu, naye ni Kristo. Na ndio maana wakati tunapokutana na matatizo, tunakutana na shida, tunaita damu yake na kuja kutusaidia. Kwa hiyo wanangu, mnapopita katika matatizo mbalimbali, mnapopita katika mitihani, mke wangu, unapokutana na changamoto yoyote, huenda mimi shetani akanivaa kwa muda fulani, nikajikuta ninakupitisha katika mapito.
Kabisa.
Kumbe katika yale mapito yakawa kwako ni changamoto, na changamoto yenyewe ndio ikawa bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo mtegemee Mungu, muangalie Mungu, atakushindia, haijalishi hata ukiwa peke yako. Amina.
Amina.
Hebu tuombe, tupige magoti. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa amani, Jehova, tazama sasa watoto wako ninawaleta mbele zako Baba. Hii ni familia na we mwenyewe umebariki familia kuanzia uumbaji wako. Niko mbele zako mfalme wa amani, mimi na familia yangu, mimi na wanangu. Jehova, ninafurahia uzao ulionipatia, lakini ninazidi kuweka katika mikono yako usiku na mchana. Jehova, tazama tunakutana na magumu katika maisha yetu, haijalishi tunapita katika mazingira gani, lakini kwa damu yako mfalme wa amani, ninawaweka mikononi mwako watoto wangu, jamii yangu, taifa langu. Mfalme wa amani, ninaliweka mbele ya mikono yako Baba, ukalilinde, ukalitakase kwa damu yako, ukalilinde katika mikono yako mfalme wa amani. Hakuna aliyekukimbilia Jehova akabaki akashindwa kufika katika tumaini analolikubali, akashindwa katika kufika katika tumaini analolikimbilia. Mfalme wa amani, simama na watoto wangu, simama na mke wangu, simama na mimi mwenyewe, hata ninapotoa miguu yangu katika nyumba hii, ninapokwenda katika kutafuta riziki. Jehova, fungua milango hiyo, fungua niweze kupita katika njia hizo. Ninaomba hayo na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Hivyo sasa inatubidi twende barabarani tukahubiri Injili kwa nafasi ya Baba. Maana sasa hivi dunia imebadilika hadi watoto wadogo wanahusisha uchawi.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, twende.
Sam! Sam mwanangu. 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 Mwanangu, shida nini? Eh? Mwanangu, umepigwa? Eh? Umepigwa mwanangu? Unaumwa? Lakini simekupa rafiki ambaye anaweza kukusaidia kila kitu mwanangu. Ukiwa na shida unamwambia, ukiwa na tatizo anakusaidia, si ndio mwanangu? Simekupa rafiki huyo? Eh? Mwanangu, mbona uongei? Mwanangu, mbona uongei? Wamekupiga kwani?
Eh? Kuna shida? Mwanangu, si uniambie basi. Lakini una rafiki yako kunguru ambaye anakusaidia kila kitu mwanangu. Eh?
Mama kunguru.
Kunguru kafanyeje? Mwanangu. Mwanangu. Mbona uongei? Sam. Sam. Yaani sijui una shida gani, si uje? Njoo. Nini?
Unaona.
Ah. Kwani hawa watoto ni akina nani? Sam, inabidi tuende tukachukue vile viatu kwa sababu vinaonekana vile viatu vina nguvu kuliko huyu kunguru.
Mama ni kweli. Mama ni kweli, bora tuende kwa huyo mkuu tukachukue viatu vyetu. Lakini amemuua kunguru wangu. Kunguru wangu ni mtiifu. Kila kitu tunachomwambia anajifanyia, hatuna amemuua.
Si ndio mwanangu? Lakini hao watoto wananikera. Ah.
Wadogo mnajifunza funza wizi, pumbavu. Haya, kwenda.
Wewe vipi mshamba na mtoka kakae huko unasikia huko wewe vipi?
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stella mtoto Pasta Mkuya. Leo tunakuja kuhubiria Injili na mdogo wangu huyu hapa, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Rita mtoto wa Pasta Mkuria.
Leo tumekuja mahali hapa kuwaletea Injili. Tutaanza na wimbo wa kumsifu Mungu. Niacheni niende nikahubiri Injili, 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 na Wachaga waokoke wamjue Bwana Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili, na Wapare waokoke wamjue Bwana Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, na Wakurya waokoke wamjue Bwana Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili. Asante sana kwa kusikilizana wakati wa wimbo wa sifa. Sasa hivi nafasi ya kusoma Injili. Nitasoma sasa katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 12 hadi wa 17. Inasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya.
Kapernaumu, mji ulioko akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili itimie neno lililonenwa na nabii Isaya akasema, nchi za Zabuloni na nchi za Naftali, njia za bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokeni wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo nimeletea habari njema juu ya ufalme wa Mungu baada ya mauti. Haya ndo maneno Yesu alikuja kutufundisha ili tuweze kuhubiri. Lakini leo watu wameacha kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu, wanahubiri juu ya mafanikio. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo nimeletea habari njema za huyu Yesu.
Ndugu zenu wakina nani? Kwanza mmekaa hapa mbele ya biashara tokea mmekuja kutuangia tu.
Dada. Pumbavu, umechoka kukaa uraiani. Eh? Umechoka kula ugali wa mama zenu eh? Ah, twende.
Umekosa sehemu za kukaa mpaka uje kukaa hapa tunakubanana bwana. Kutoka. Dadako nani? Una dada kama mimi wewe?
Vitoto vingine sijui vikoje, sijui ni vichawi. Hebu tokeni hapa, je, hebu twende zetu.
Hapana, waondoke zao tu hapa.
Dada, tuondoke nyumbani.
Mungu wasamehe hawa kwa sababu hawajui walitendalo.
Nendeni huko, atusamee nini?
Yesu wangu. Nakurushia moto. Moto. Nakurushia moto. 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 Moto.
Bismillahirrahmanirrahim.
Moto. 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 Moto.
Amiltu wa min sharri ma lam amal. E Allah.
Moto. Moto.